Lakini leo ndugu zangu, imevunja rekodi. Leo Bukombe limejaa. Lile Bukombe letu lile leo limejaa. Asanteni sana sana sana. Nilipopita hapa wakati ule, niliwahakikishia ninakwenda kuwatumikia Watanzania, kuleta maendeleo na kujenga taifa jumuishi. Bukombe ni wilaya ya kazi. Nami nawashukuru sana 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 kwa kuniletea ndugu Dr. Doto Biteko ambaye amekuwa msaada mkubwa sana sana sana. Amekuwa msaada mkubwa sana kwa serikali. Amekuwa msaidizi wangu wa karibu sana. Amenisaidia mambo mengi sana katika kusimamia shughuli za maendeleo na amefanya kubwa kazi sana kama waziri wa nishati na naibu waziri mkuu. Unapokuwa na mtoto ambaye ana tabia mbaya kidogo, mama anapopika na kufinika nyama jikoni, mtoto anakwenda kudokoa dokoa ile nyama na kula. Sasa wazazi wengine atamchapa yule mtoto mpaka yule mtoto aseme hapa nimezaliwa. Lakini wazazi mwingine nikiwemo mimi, kama mtoto ana tabia hiyo, kwenye zizi kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kondoo, nitachinja wanyama nipike ndani, watoto wale mpaka wakinai. Nitawalea namna hiyo. Na ndivyo nilivyofanya kwa upande wa madini. Vijana wangu wa Bukombe hawa walikuwa wanakwenda kuniibia madini kule wapi, Muyowosi, sijui Kigosi, Muyowosi. Walikuwa wanakwenda kuiba. Lakini rasilimali ile Mungu ameishusha hapa Bukombe iwafae vijana hawa. Sasa kuliko wakaibe, wakamatwe, wapigwe na askari wa hifadhi, wapelekwe mahakamani, nikasema hapana. Nikamtaka Dr. Doto Biteko na wenziwe serikalini wakae waangalie jinsi takavyoweza kufanya rasilimali ile iwafae vijana wa Bukombe. Leo wako hapa wanachimba, wanauza, tumewajengea masoko, maisha yanakwenda vizuri sana. Na huku ndiko kujenga utu wa Mtanzania, ndiko kujenga utu wa vijana wetu, ndiko kuwawezesha vijana wetu waendelee na maisha yao yawe mazuri na utu wao upate heshima ya kutosha. Tulitambua pia kwamba katika elimu tumekwenda mpaka high school. Vijana wa Bukombe wanahitaji chuo, chuo tayari tunaendelea na ujenzi. Lakini tukajua pia baada ya yote hayo vijana hawa na wazee wanahitaji burudani. Kasema tuwajengee uwanja, uwanja mkubwa mzuri wa kisasa ambao umejengwa kwa nguvu ya serikali na nguvu za watu wengine ambao wamejitolea, akiwemo Azam ambaye ametupa mataa ya kuweka kwenye uwanja ule. Tunawashukuru wote walioshirikiana nasi katika ujenzi wa kiwanja kile. Ndugu zangu, tunaposema kazi na utu, tunadhamiria tufanye kazi, tulinde, tujenge na tuimarishe utu wa Mtanzania, utu wa mwana Bukombe. Kazi na utu.